Juu yako kwa jina la Yesu. Mbingu iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen, amen.
Mstari wa 14.
Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
mimi nataka nibatizwe na wewe Yesu, mbona wewe waja kwangu mimi nilio mdogo?
nawe waja kwangu? 15. Yesu akajibu akamwambia.
Yesu akajibu akamwambia. Hapo ndipo tunakuja kwenye pointi yetu. Kwa nini mtu aliyeokoka anatakiwa abatizwe? Kwa nini mtu aliyempokea Kristo anatakiwa abatizwe? Amen, amen.
Amen.
Nimekwambia tunatakiwa tubatizwe ili kutimiza haki yote kutoka mbinguni kama Yesu alivyosema. Kwa hiyo hapa ni kati ya Yohana Mbatizaji na Kristo. Yohana Mbatizaji anamwambia Yesu Kristo, mbona wewe waja kwangu na mimi natakiwa nibatizwe na wewe? Akasema tusifanye hivyo, imetupasa tutimize haki yote. Hebu soma hapo, anasema ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Ndivyo itupasavyo kutimiza nini?
Haki yote.
Aha, kumbe kubatizwa, ubatizo wa kibiblia ni kutimiza pia haki yote kutoka wapi? Mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha, endelea.
Basi akamkubali.
Ndiyo.
16.
16.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Aha. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, naye akapanda kutokea wapi?
Majini.
Nini maana ya ubatizo? Ni kuzamishwa ndani ya kitu, ndani ya maji. Maanake kwamba Yesu alizamishwa ndani ya maji. Huwezi ukainuka kutokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kwamba alikuwa amezamishwa ndani ya maji. Naye Yesu alipopanda kutoka majini, maanake kwamba alizamishwa ndani ya maji mengi. Alipopanda kutoka juu ya maji, Roho wa Bwana, mbingu zilifunguka kwanza. Kumbe unapobatizwa kuna faida kubwa sana. Mbingu huwa zinafunguka kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama hautaisikia sauti kwa namna ya mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho mbingu huwa zinafunguka. Huwa kuna sauti inasikika katika malango ya adui zako ya kwamba huyu ni mwana wa mbinguni, miungu msimtese tena, laana msimtese tena. Ninatangaza neema ya Bwana idhihirike juu yako leo katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wa Bwana uwe juu ya nyumba yako tena, sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Yesu alipokwisha kupanda kutoka majini, maana yake kwamba alikuwa ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ubatizo wa kibibilia ni kuingia ndani ya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali, uliingia ndani ya maji alafu ukaibuka juu? Halo. Haleluya. Uliingia ndani ya maji ukaibuka juu? Kweli? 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 Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Swali linakuja, kama Yesu Kristo ndio mwanzilisho wa wokovu, yeye alizamishwa ndani ya maji, mimi na wewe kwa nini tusizamishwe ndani ya maji? Kama Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, yeye anasema hivi, anamwambia Yohana hivi, kubali hivi sasa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote kutoka mbinguni. Hii ni agizo kutoka kwa Baba, nami nimetumwa na Baba ili kutimiza haki yote, ili kuachilia wokovu juu ya msalaba. Kabla sijaingia msalabani, lazima nitimize haki yote ya kuzamishwa ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kabla sijarudi juu mbinguni, lazima niingie ndani ya maji nitimize haki yote. Kama Yesu Kristo yeye mwenyewe aliingia ndani ya maji, je, mimi na wewe hatustahili kuingia ndani ya maji na kubatizwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapobatizwa ubatizo wa kibibilia ambaye ni wa maji mengi, unatimiza haki yote, unatimiza haki kutoka mbinguni, na kuna faida yake katika ulimwengu wa roho. Malango ya mbinguni huwa wazi juu yako, mbingu huwa wazi juu yako, mbingu huwa zinapigana kwa ajili yako. Haleluya. Yesu alipoingia ndani ya maji, yeye ambaye kielelezo juu yetu, yeye ambaye mwanzilisho wa wokovu pale msalabani, alipoingia ndani ya maji, maandiko yanasema hivi.
Sauti, mbingu kwanza zilifunguka, sauti ikasikika ikasema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na wewe unapobatizwa kwenye ulimwengu wa roho, mbingu zako huwa zinafunguka, anga lako huwa linafunguka, malango ya kuzimu huwa yanaanza kuhukumiwa, yanaambiwa kuanzia leo hamtamtesa kwa laana ya ukoo, kuanzia hamtamtesa na changamoto ya ukoo. Haleluya, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama wewe ulibatizwa batizwa maji mengi ukarudi nyuma, natangaza pokea neema ya kuinuka tena kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuinuka tena kwa jina la Yesu, na uishwe tena kwa upya katika jina la Yesu. Roho wa Bwana akubatize kwa moto leo, na uishwe uwe mpya leo kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana uwake ndani yako tena wa maombi, moto wa maombi, moto wa kusoma neno uwake tena ndani yako kwa jina la Yesu. Na roho ya mapoozo ikuachie, sema achia leo. Haleluya. Maana kuna wengine wamebatizwa batizwa maji mengi lakini wakapoa. Natangaza leo ubatizwe katika roho kwa jina la Yesu. Napofundisha somo hili, ubatizwe katika roho kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana kubatize kwa moto na kwa uweza, uamke tena kimaombi, uamke tena kuona kama mwanzo, uamke kusoma tena kama mwanzo, uamke kuomba tena usiku wa manane kama mwanzo. Pokea hiyo neema, sema amen. Sema amen. Haleluya. Ya, haleluya. Neema ya Bwana iongezeke ndani yako tena. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele. Hebu nisomee haraka haraka hapo msomaji.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake.
Ndiyo. Mbingu zikafunguka, Akamwona Roho wa Bwana akishuka kama ua, akija juu yake.
17. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Ndiyo. Sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. Kwa nini napendezwa naye? Kwa sababu ametimiza haki yote kutoka mbinguni. Sawa sawa na Marko 15:16, Marko 16:15 hadi 16, enendeni ulimwenguni wote mkawafundishe watu na wakiamini muwabatize. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma Mathayo anasema mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninatangaza wewe uliobatizwa ubatizo wa maji mengi, Roho wa Bwana adhihirike juu ya maisha yako zaidi kwa jina la Yesu. Ubatizwe kwa uwezo na kwa nguvu katika jina la Yesu. Na kama ulikuwa ni mwombaji ukalegea legea katikati hapo, ninatangaza uhuishwe tena sawa sawa na Warumi 8:11. Roho wa Bwana ambaye anakaa ndani yako akuhuishe tena, akufufue tena, akuhuishe tena, akufufue tena, akuhuishe tena, atibue ile chemchemi ya maombi ndani yako, atibue ile mito ya baraka ya maombi ndani yako tena, atibue, tibue. Naona kuna mama, kuna baba, kuna binti, mito ya maombi itaanza kufurika ndani yako kuanzia leo. Ulikuwa unaona, ninatangaza neema ya kuona irejee tena kwa jina la Yesu. Ulikuwa ni mwombaji, neema ya kuomba irejee tena, sema amen. Haleluya, haleluya. Hebu weka mkono kifuani, sema kuanzia leo, Roho wa Bwana, niko tayari, unihuishe tena, unihuishe tena, unihuishe tena. Roho